Lazima, na si ati lazima. Watu wanafaa kufahamu masturbation sio lazima utumie mkono, sio lazima utumie mafuta. Unakuta watu wengine tu wanafanya hivi mguu, anajifinya hivi, anajichafua. Imefikia hiyo level sasa.
Mbona ikuwe wakati wa mtihani kila pepa ndio utafanya masturbation na wakati hakuna mtihani mara tatu?
Nafanya mara tatu, mara tatu.
Nataka utupe tofauti.
Ujue the moment unajua masturbation inapenda kukuja wakati mtu uko anxious sana, kuna anxiety imekuja. Sasa the moment mwalimu amekuja anasema you should be winding up, hapo ndio anxiety inaingia, huku kunachemuka. Hizo vitu inakaa kama zimejaa. Sasa masturbation inakuanga hivyo.
Okay.
Sasa ikifika masaa yenye ulifanya, maroho zinaanza kukuambia. Hizo maroho za incubus na succubus inaanza kukuambia. Yaani itakuambia ati kwa sauti, lakini unaanza kuhisi. Na utafanya tu hivi juu umezoesha kucompress hizi veins, utajitoa. Na hiyo fataki ya masturbation inakuanga mingi kuliko hii ya kawaida.
Unanyonga kwanza, ukimaliza ndio unakuja sasa kwa demu wako, na ukikuja kwa demu wako utaperform.
Itakuwa normal kabisa. Ndio nakwambia yangu ilikuwa special. Lakini wengine ukijihusisha na hiyo mambo unakuta ikifika wakati wa kuguza mlima, mashini inazima ikiwa
Inashuka. Karibu sana bro kwenye Tales by Titus 254, nyumbani kwa Amazing Stories. Na kuona leo umekaribia, hatujaipata mtu ako na koti kama wewe.
Ni neema ya Mungu, neema ya Mungu.
Ati ni neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
My viewers, mmekuwa mkiuliza mnataka mwanaume mwenye atafunguka. It's very hard kupata wanaume by the way kufunguka.
Ni ukweli.
And I don't know bro, nini ambayo ilikufanya umewatch show zetu ukaamua ukuje ufunguke? Nini kwanza, nini tu imekufanya unitafute?
Director, mimi huwa na roho yangu inanisumbua sana nikiona vijana wanahangaika, haswa vijana. Naona watu wanapitia mambo ngumu sana. Na unajua in the book of Hosea 4:6, neno linasema watu wanaangamia kwa sababu nini? Kwa kukosa maarifa na kukosa knowledge.
Maarifa.
Unajua knowledge is power.
Knowledge is power.
Is power.
Naam bro, karibu sana kwenye Tales by Titus.
Nashukuru sana kwa hii nafasi.
So hatutaki kwenda sana tukalishe watu kwa set sana.
Yes, yes.
My viewers, today tunaenda kucover stories mambo na spiritual, at the same time mambo na masturbation. Niko sure kwamba wanaume wengi pale nje mmekuwa mkificha hii mambo, and our guest today ni mtu ambaye Mungu amemwokoa for the last miaka 5 ambayo imepita kama siko wrong.
Yes, yes. Miaka 5.
Amekuwa kwa safari ambayo imekuwa nzito, sitaki kuiongelelea, ako na sisi leo and tunataka kusikia, je, aliweza kusurvive aje kwa hiyo season yote, miaka yote ambayo aliweza kufanya hivi vyote na akakuja kukombolewa, ilikuwaje? So kabla tuanze, watu wangu, cha muhimu nitawaambia make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, una share, manake show ya leo ni ya mafunzo, na hii show nataka iwaendee watoto wanapofunga shule, nataka iwaendee wale wako high school, wale wako, is it wanaanzanga na primary, is it junior school, siku hizi ni junior, sijui ni junior high, you know hizo vitu anyway, but me I remember wale ambao wako high school, wale wako campus na pia wale ambao wako nyumbani,
Yes. Hadi wenye wako kwa ndoa.
hadi wenye wako kwa ndoa. Niko sure kwamba story ya leo inaenda kuwafaa nyinyi wote. Karibuni sana. Tuko na guest ambaye atakuwa akiguzia maisha yake na mambo ambayo amepitia ndani na akasurvive, na leo hii anakuja kutoa ushuhuda ilikuwaje safari yake. So kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa mara ya kwanza, najua kwamba umekuwa kwa show zingine mahali, lakini mara ya kwanza kwenye Tales by Titus za 254, nataka uweze kumweleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na safari ya maisha Inaanzia wapi bro?
Yes. Yes.
Karibu.
Nashukuru sana kwa hii nafasi. Kwa majina, kwa yule mwenye ananitazama mara ya kwanza, kwa majina naitwa Obadiah Wanyonyi. Kuzaliwa nimezaliwa na kulelewa Western Bungoma County. Lakini kimasomo nimekaa Central sana miaka yangu mingi. Sasa story yangu ya leo ningependa Mungu anitumie kama vessel ya kuweza kusaidia watu. Kuna watu wanahangaika na hali zisizokuwa za kawaida. Sasa mimi nilizaliwa na kufika miaka 6, kuna ndoto nilianza kupokea zenye sio za kawaida, za kukata watu na kukunywa damu. Hiyo ndiyo ilikuwa wakati wa kuingizwa kwa maagano tofauti tofauti. Sasa after kuingizwa nikaendelea kufika class 7, kuna hali ikanikujia na ndiyo imenisukuma nikuje leo nisaidie watu.
Oh.
Hii hali wanaume wanajificha, wanandoa wanajificha, lakini mimi Mungu amenisukuma, acha nipeane hii ujumbe.
Jinsi ilivyo
Vile ili sitaficha kitu, na mimi hakuna kitu ati nitaficha juu ya kuogopa kitu.
na
Hapana, niko na neema ya Mungu.
alright. Alright. So kabla uanze sana, sisi kama kawaida huwa tunasema kwamba we listen, we hear, but we don't judge, because judgment ni ya Mungu.
Yes. Good. Yes.
Muumba wako ndiye anaweza kujudge, lakini sisi wanadamu wa kawaida hatuna uwezo wa kuweza kujudge wenzetu.
Yes. Ndio. Ndio.
So kupitia kwa story ambayo unaenda kutupea leo, jisikie kwamba uko nyumbani, kuwa huru kuweza kuongelelea.
Yes. Yes. Nashukuru. Nashukuru.
Wacha tuweke vitu jinsi vilivyo, wacha watu waweze kujifunza mambo jinsi yalivyo.
Ndivyo. Wajifunze. Ndio.
Alright? So maybe unaposema kwamba ukiwa miaka 6 ulianza kuota ndoto za ajabu ajabu, nataka utueleze zilikuwa ndoto.
Aha. Ndoto za kiajabu.
Nimesikia ukisema kitu kwamba kunywa damu.
Aha.
Maybe tueleze ilianzaje? Kuna mtu ambaye mlishirikiana na yeye kidogo, ama ni mambo ya jamii, ya familia, ama ilianzaje?
Aha.
Na wewe wakati wa kwanza kuona ndoto kama hizi mchana ulikuwa unajihisi aje?
Asante sana kwa hiyo swali. Ujue watazamaji wanafaa kufahamu mtu anaweza kuwa initiated kupitia ndoto. Sasa mimi ikiwa imefika miaka 6, nilianza kila wakati nikienda kulala naota ndoto nikikutana na watu kwa barabara. Unaona vile unatembeanga kwa barabara ukikutana na watu. Sasa mimi nilikuwa napanga kwa ndoto, nikikutana na mtu yeyote ni kumkata shingo. Lengo langu lilikuwa hiyo damu. Hiyo damu peke yake ndiyo nilikuwa nataka. Na kumbe hiyo ndiyo ilikuwa process ya initiation yangu.
Ukiamka mchana wewe ulikuwa unahisi aje?
Mchana ni ile tu maisha ya kawaida tu. Unajua sasa ni mtoto miaka 6 peke yake. Wewe huwezi elewa mambo ya spirituality, sikuwa naelewa kitu. Na ndoto yangu bwana director ilikuwa kama movie. Unaona ukiwatch movie ukipost mahali fulani, umefika umewatch Nairobi, umefikia hapo. Kesho yake nikirudi kulala, naanzia pale pale. Mtu wa mwisho mwenye nilikuwa nakata ndio nitaanzia kwa huyo mtu. Tena niendeleze hivyo. Ilikuwa hivyo for 7 years.
For 7 years.
7 years nikikata watu nikikunywa damu. Hiyo ndio ilikuwa process yangu ya initiation.
Na wakati unakata watu in real life sasa, hii ni ndoto, right? Lakini in real life kulikuwa na kitu ilikuwa inafanyika. Sasa in real life, huu ni wakati uko kwa ndoto, unaota ukikata mtu, unakunywa damu. Lakini sasa wakati uko normal, yani tuseme kawa kawaida ya maisha, ilikuwa inafanyika ukweli au?
Hapana, hiyo tu ni wakati wa, yani wanatumia ile damu kwa ndoto kunieka kwenye madhabahu fulani. Na hiyo wakati nilikuwa naota hiyo ndoto, ujue nilikuwa at 7 years, 6 years, nilikuwa nimeshaanza nini shule. Unajua kitambo tulikuwa tunaanza shule na miaka 4, siku hizi unakuta watoto miaka 2 3 wamepelekwa shule.
Yes. Yes.
Sisi tulikuwa tunaanza na miaka 4. Hiyo wakati shule sikuwa nashika kitu. Nime delay ikaanza hiyo wakati. Narudia naenda class 2 narudishwa class 1. Juu hakuna kitu najua. Naenda class 3 narudishwa class 2. Hakuna kitu najua.
Na shule class ulikuwa unaona Kitabu ulikuwa unaona vizuri au?
Naona vizuri lakini hakuna kitu nashika. ABCD sijui ni nini. Na niko class 3, imagine.
Na wakati unalala usiku, hii ndoto inaanza kitu kama saa ngapi? Ama wewe utashtukia tu wakati umelala ndio ndoto inaanza?
Sasa usingizi yangu ilikuwa inakuja haraka sana. Tuseme tumekula saa 2 hapo, mnalala within 20 to 30 minutes. Mimi usingizi imenishika na si hakuna kushtuka usiku ati nimeamka hakuna usingizi. Ni kutoka hiyo masaa hadi asubuhi. Hizo ndoto ndio napitia.
So ukiingia kwa ndoto, tupeleke safari, ni vitu aina gani, mtaanzaje, mnatoka aje? Manake kuna wakati wanasemanga sijui ati unaweza ona mtu ameamka anatembea, lakini yeye anajua amelala, lakini ule mtu anatembea. Sijui wanasema kuna watu wanafahamu hizi vitu venye iko.
Ujue kuna watu wako na nguvu, hiyo ni spirituality.
Yes.
Kuna watu wako na nguvu ya kuamsha watu waende walimie wengine mashamba na urudi ulale, asubuhi unaamka umechoka. Wanafanya hivyo.
Kwako wewe ulikuwa unatumiwaje sasa?
Sasa mimi after kuwa initiated nimefanya kila kitu, ikaenda sasa, hiyo ilikuwa 7 years, nikafika kwanza mahali penye tulikuwa unaishi, baadaye tulihama. After kuhama, mimi akili yangu ikafunguka. Ndio nataka kuambia watazamaji, spirits are very territorial. Kuna mahali unaweza hamia maisha yako ifungane. Kuna mahali unaweza hamia ndoa ivunjike. Kuna mahali unaweza hamia ndoto zibadilike. Sasa mimi after kuhama kuenda kwingine, mimi shule kila kitu ikabadilika. Kuanzia class 3 mimi primary sijai kuwa below position 3. Ni 1 2 3 1 2 3 1 2 3.
Inakuja kubadilikaje?
Juu hapo mahali penye nilikuwa naishi kulikuwa na madhabahu tofauti. Na hiyo ndio wakati niliingizwa sorcery. Unaona, hiyo initiation ya kukata watu na kukunywa damu, niliingizwa sorcery bila kujua. Unaona? Sasa watazamaji wanafaa kufahamu, unaweza ingizwa katika maagano bila ufahamu wako kupitia ndoto. Na ningependa kushauri wazazi, ukiamuka asubuhi, acha ikuwe jukumu lako kila asubuhi, uliza watoto wako ama mtoto wako ni nini ameota usiku. That one ita make ujue uweze kumonitor progress ya mtoto spiritually. This life is very spiritual.
Very true.
Anything yenye ina happen hapa physically isha happen spiritually. Hii ni replication tu ya yenye isha happen spiritually. Wewe kufutwa kazi si ati umefutwa kazi tu hivi hivi. Hapana, there has to be something yenye imefanyika, ndio shift, reshuffle lazima ifanyike.
Okay.
Wewe ukiwa hapo lazima kuna mtu utolewe, mtu mwingine aingizwe spiritually.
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 Naam, shule ukaanza kukua bright.
Kabisa. Mimi kuanzia hapo tuhame tuende upande mwingine, mimi sijai hadi class 8 nilikuwa index 1. Sijai kuwa position 3, pita position 3. Ni 1, nikienda chini sana ni 3. Hivyo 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 hivyo.
Mtihani ulikuwa unafanyaje? Shule ulikuwa una perform aje?
Sasa kufika class 4. Unaona sasa tumehama huko nikarudishwa tena class 3. Huko tukiwa nilikuwa class 3 juu lakini sikuwa na perform. Kuhamia upande mwingine nikarudishwa class 3 juu performance yangu ilikuwa chini. Nikarudia. Kuanzia hapo juu tumehama kwenda kwingine, mimi performance kubadilika, wivu ikaingia. Wivu ikaingia. Sasa nikiwa class 4, tukiwa tumesimama hivi kwa assembly jioni hivi, unajua ushago mnaendanga saa 10 ndio muweze kuwa released muende nyumbani.
Yes.
Nikiwa nimesimama hivi assembly jioni, kuna picha ya mama mzee ikanitokezea. After kunitokezea, mimi nikaanza kupata mabadiliko kabisa. Nikaanza kupata macho yangu ikapata ile usingizi isiyokuwa ya kawaida, na sasa unapata tena uchovu inakuwa mingi. After, unajua watazamaji wanafaa kufahamu, kila aina yoyote ya uchawi ukitumiwa, lazima huyo mtu akutokezee. Hiyo spirit lazima uione ya huyo mtu mwenye unatumiwa.
Okay.
Sasa huyo shosho mwenye nilitumiwa ilikuwa ni pepo la roho ya ugonjwa wa sukari imeletwa kwangu. Unaona vile wako very strategic. Roho ya ugonjwa ya sukari ikanikujia. Target yao na mission yao ni mimi nisiendelee kusoma. Juu ujue sasa nimekuwa bright kabisa. Sasa wanajaribu kuzima nyota yangu. Ujue kama umechaguliwa na Mungu kwenye familia yenu, kuokoa familia yenu, maisha haikuangi rahisi. Haikuangi rahisi kabisa. Watu wanafaa kufahamu hivyo. Na hii maisha ni vita, hakuna mahali utapumzika. Sasa after hiyo roho kunikujia, mimi nilikuwa naangalia macho, unajua imeanza kupata shida. Mimi nilikuwa naangalia mti ikiwa green, mimi naiona yellowish. Ikakuwa hivyo. Sasa hiyo wakati ugonjwa wa sukari ikaanza kuniingia, kuniingia, unaona joto usiku, joto siwezi lala, kukojoa after every 20 to 30 minutes unakimbia choo kukojoa. Hiyo ndio ilikuwa kabisa. Nilihangaika kabisa. Sasa memory yangu class 4, unajua ni bright kabisa. Memory yangu ikaanza nini? Kurudi chini juu ya ugonjwa wa sukari. Sasa mimi ilikuwa nimepangiwa nikifika class 4 nisiaye soma tena. Lakini Mungu naye nasema katika kila mipango ya adui kuna njia ya Mungu hapo. Hapo sasa ndio mambo ikabadilika. Mimi nikaanza kupokea makaratasi through vision. Karatasi ya mtihani yenye tungefanya kama kesho, ikiwa ni English, ikiwa math, ikiwa science, social studies, ama tulikuwa nafanya na nini ingine?
Maths ya hizo.
Hizo zote ilikuwa kama kesho tunafanya through vision. Unajua Mungu anazungumzianga mtu kupitia ndoto na vision. Na ujue hiyo wakati mchawi amenifanya nini? Ameninyang'anya ndoto. Mimi sioti, nalala kama kondoo, asubuhi naamuka. Imagine. Na ndio maana naambia wazazi, ukiuliza mtoto akwambia hakuna kitu anaota, jua kuna mishale inatumwa kunyang'anya. Unajua the moment umenyang'anywa ndoto, hakuna vile utajua ni nini inaendelea maishani mwako. Sasa mimi ndoto imenyang'anywa, nimebaki na vision peke yake. Mungu ananiletea makaratasi. Na the following day nikienda kwa mtihani nikikaa hivi, 100% iko kwa paper. Exact vile nilionyeshwa iko hivyo.
Na utaijaza hivyo hivyo.
Hivyo nitaijaz. Mimi high school, primary ilikuwa 80 plus kwenda juu. 80 plus kwenda juu. Primary yote mimi. Na hii Mungu alinionyesha makaratasi hivyo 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 hadi nikaenda hivyo.
Sasa, wakati huu ndoto zimekubadilikia sasa.
Ndoto hakuna sasa.
Imechukuliwa.
Wamechukua ndoto ndio sasa waweze kunikanyaga kabisa. Juu ujue sitaweza kujua ni nini inapangwa.
Na bado unapambana na ugonjwa huko.
Bado niko na ugonjwa wa sukari.
Na bado uko shule.
Na bado niko shule. Imagine hiyo maisha. Lakini nashukuru Mungu director, Mungu kuruhusu hii hali yote mimi nipitie, ndiposa wengine waweze kusaidika kupitia kwangu.
Amen. Naam, tukuje hapa direct. Kuna story yako nilikuwa nimeiona, nikaona kwamba haswa ilikuwa imeongelea mambo na masturbation. Nataka nijue ulijikutaje umeingia into story ya masturbation na uliingia ukiwa na miaka ngapi?
Nashukuru sana.
Naam.
Sasa ningependa nikurudishe nyuma kiasi. Unaona hiyo initiation? Sasa walikuwa wanatafuta kila njia. Unajua mchawi anakuanga na options. Akiona hii haifaulu, analeta hii. Unaona waliona hiyo ya ugonjwa wa sukari ni kama nimewashinda. Sasa the moment nilifika class 7, ujue ni bright kabisa. Sipitangi position 1 through 3. Sasa masturbation, mimi hali ya kuingizwa kwa masturbation ilianza nikiwa class 7. Ilianza hivi. Mimi nilikuwa nafanya mtihani. Ilianza wakati wa mtihani. Hiyo wakati mwalimu akikuja akisema you should be winding up, anxiety inakuja, huku chini kuna react. Yenyewe tu inaanza hivyo. Ujue kuna kuanga na demons mbili. Demons. Kuna kuanga ya kwanza inaitwa succubus na ingine incubus. Incubus ni ile ya mwanaume na succubus ni ile ya kike.
Sasa hiyo ndio inakuanga responsible for mambo ya masturbation, na unasikianga mwingine ati ameota na spiritual wives ama husband. Hizo ndio demons zinakujanga. Sasa mimi ikakuja kama hali nikiwa nafanya mtihani hivi, mwalimu akikuja imebaki dakika 5, mufanye nini? Mumalizie. Ikakuja kama hali, nikahisi ni kama nimelala na mwanamke. Unaona? Sasa umefikia climax hiyo ya ku ejaculation. Hivyo sasa ndio ile pepo limekuja, inaitwa ni incubus. Imekuja sasa. Na hisi ni kama umefikia kilele sasa. Hiyo ndio sasa initiation, nikaingizwa into masturbation.
Hii ni mchana, hii kitu inafanyika mchana.
Mchana nikifanya mtihani.
Enyewe unasikia una ejaculate na ni mchana.
Na ni mchana. Na sasa hiyo literally unajichafua.
Hello.
Hadi kupeleka karatasi inakuwa shida. Sasa umechafua nguo zote, utainuka aje upeleke karatasi?
Your friends in class?
Lakini
Your friends walikuwa wanaona?
sasa ujue shetani akiwa na mission na wewe anatafuta njia ya kukuficha.
Kujificha.
Ya kukuficha kabisa. Imagine hakuna mtu ambaye jua anafanya hii masturbation hadi nikaenda kufichua kwa interview fulani.
Naam, mara ya kwanza umeshasikia kwamba umefanya ejaculation na hujajiguza, haujaguza.
Na hisi ni kama sasa acha ni director, acha nielimishe watu.
Yes.
Masturbation si ati lazima utumie mkono, mafuta ama nini. Unajua high school wengine wanatumia hii mkate block. Unaona hii mkate block and slice. Wanatoboa shimo hapo, wanaweka mafuta ama blue band. Hiyo sasa ni mwanamke. Hivyo ndio wanafanya masturbation. Mimi nitasema kila kitu hapa. Na watu mimi nimefunguka. Mungu anitumie kama vessel ya kusaidia watu.
Basi turudi hapa. Nataka kabla tuende sana, tupe different methods of masturbation. Ya kwanza ndio umetupea, umetuambia mkate
Sawa. Mkate
inatobolewa.
inatobolewa shimo katikati hivi.
Mkate hii chakula yenye tunakula
Mkate hii block unajua kitambo saizi wanaweka sliced sana.
slice, lakini ya kitambo ilikuwa ni block.
Ya kitambo ilikuwanga block. Hiyo kwanza ukipata, hiyo ni harusi.
Ingine
Sasa ujue bwana director, kuna kulingana na utafiti wanaume ndio wanafanya sana, lakini wanawake pia wanafanya masturbation. Kuna wanawake wanatumia ndizi. Unaona high school mnaenda kupewa siku ya ndizi, mademu hawakuli ndizi, wanaweka kwa mfuko. Wanaenda nayo dormitory. Kuna ingine test tubes za practical high school. Kuna wengine siku hizi unakuta wananua Samantha imekuja siku hizi wanaume nini nini. Wengine wanaweka kwa stima, wanawake sasa vibrator, vitu kama hizo.
turudi hapa kwako. Wakati ya kwanza ushaintroduciwa into masturbation.
Kupitia hizo demons mbili zinaitwa incubus na succubus.
Okay. Safari inaanzaje sasa?
Safari. Sasa initiation ikaendelea. Sasa masturbation ile serious ilianza nikimalizia class 8 na nikiingia form 1. Sasa kuingia form 1 ndio ilikuwa the worst. Hapo sasa ujue performance bado iko juu. Mungu bado ananiletea makaratasi. Nikamanage kuingia National School, Kagumo Boys Nyeri. Hapo sasa ndiyo mambo ikabadilika, masturbation ikaenda level nyingine. Ujue hii hali ikiendelea kukaa ndani mwako ni kama mti, kama mmea, inaendelea kugrow. Hadi mtoto akizaliwa si lazima aanze kutembea nini hivi, aende shule hivyo. Sasa hii hali ikagrow.
Sasa form 1
Form 1 sasa ndio ikagrow. Na ujue bado niko na ugonjwa ya sukari.
na unakojoa kwa karibu karibu
After every 20 minutes
na masturbation sasa hapo utafanyaje sasa hapa?
na masturbation inafanya. Sasa hii ndio itashtua watu. Unaona high school si kuna loka na kiti. Loka ile ya kiti, unaweka kiti hivi alafu loka, kila student anakuanga na loka yake. Sasa hii loka kiti unaingia ndani kiasi hivi. Si loka inakuanga imeinama chini hivi kiasi. Hiyo edge ya loka umeinua kaloka kiasi, alafu unaiachilia inarudi hapo. Unajua sasa ukishaingia ndani itabidi hiyo loka ikufinye.
Iinuke.
Iinuke na irudi chini ikufinye.
Yes.
The moment umecompress hizi veins za hapa after tumbo hapa chini hapa.
Hey, desk imefika kwa mapaja.
Unaona bwana director, ni ile ukiwa class, unaona high school kuna kuanga na desk na kiti. Sasa ni ile desk inakuanga imeinama chini kiasi. Sasa unaingia kwa kiti hivi, unateremka kiasi hivi, unarudisha desk nyuma. Alafu sasa umeinua juu, unaiachilia. Inarudi chini. Ikisharudi chini, imefinya hizi veins hapa after tumbo hapa chini, imezifinya. The moment umefanya hiyo compression, ujue mind yako ishakuwa captured. Sasa ukishafinya hapa, itatuma signal na huku chini. Na huku chini kushajaa. Inafanya hivi. Ujue bwana director, masturbation ikifika masaa ulifanya, unaanza kuhisi kuna kitu inafaa itoke. Hivyo, hivyo. Na unaweza lala, huwezi lala na mwanamke kila siku, lakini masturbation ni kila siku. Na acha hata kupitisha siku, huwezi pitisha masaa.
Kwako wewe masturbation ulikuwa unafanya mara ngapi ukiwa form 1?
Ile tu kama hakuna mtihani ni mara 3 kwa siku. Kama hakuna mtihani. Lakini kama kuna mtihani, every paper lazima ikuje.
You have to masturbate.
Lazima. Na si ati lazima, watu wanafaa kufahamu masturbation sio lazima utumie mkono. Sio lazima utumie mafuta. Unakuta watu wengine tu wanafanya hivi mguu. Anajifinya hivi, anajichafua. Imefikia hiyo level sasa.
Mbona ikuwe wakati wa mtihani kila pepa ndio utafanya masturbation, na wakati hakuna mtihani mara tatu?
Nafanya mara tatu. Mara tatu.
Nataka utupe tofauti.
Ujue the moment unajua masturbation inapenda kukuja wakati mtu uko anxious sana. Kuna anxiety imekuja. Sasa the moment mwalimu amekuja anasema you should be winding up, hapo ndio anxiety inaingia, huku kuna chemuka. Hizo vitu inakaa kama zimejaa. Sasa ni ile nimekaa tu hivi na ikiwa pepa nafanya tu hivi nikiwa na sasa ujue hakuna move, hakuna progress yoyote hapo. Mkono imesimama, hakuna kitu, hakuna kuandika sasa. Hiyo shughuli nikishajichafua hivyo nijimalizie, sasa ndio nang'ang'ana kufanya nini? Kuandika.
Let's say a day uko na papers, tulikuwa tunafanya sana sana tatu.
Tatu at most.
Tatu at most.
Hiyo sasa unaona imeingiana mara tatu.
Yes. Na hii mara tatu, je, unajichafua uko na boxer?
Sasa inabidi nivae boxer na short nyingine ndani. Hata at times nilikuwa navaa boxer kama mbili na short tena nyingine ndani. Ndio sasa hizo vitu hata nikijichafua isifanye nini? Isitokee nje watu waende waangalie. Na unajua trouser high school ilikuwa ya grey. Sasa ya grey unajua inaonyesha maji haraka sana.
Ukijichafua unasikia yenyewe kabisa hizi ni sperms ziko huko ndani.
Kabisa. Na ujue bwana director na watazamaji wanafaa kufahamu masturbation ni unafanya sex na maroho. Unafanya sex na mapepo. Na ujue sex ni maagano. Ujue kila mwanamke, kila mwanaume unayelala na yeye, hiyo ni maagano umeingia ndani. Na ndio maana wanakuambia kila mwanamume ama mwanamke umelala na yeye, madhabahu ya kwao umekuja sasa iko kwako. Na ndio maana unakutanga mtu ati tangu nilale na huyu mtu mambo yangu ikaharibika, kazi ikaisha, sipati mtoto. Ndio maana umelala na mtu kwenye kwao hakuna mtu anapata kazi, na wewe uko kazi. Itabidi hiyo madhabahu umeileta kwako. Sasa wewe kazi lazima iishe. Sasa masturbation ni hali ya kufanya sex na mapepo. Watu wanafaa kufahamu hivyo. Na wengine, vijana wengine wanajoke wanasema ati masturbation hakuna kukula fare. Hakuna kukula fare. Hakuna ati demu atakula fare yako. Hapana.
Mimi najimalizia tu.
Mimi tutajimalizia. Sasa vijana ati wametuma fare sana, wanasema acha washike sheria mikononi.
Naam. Ukiwa Form 1 ndio hii hali ikawa kwamba sasa ndio imekuwa the worst, ha?
The worst kabisa. Na unajua ina progress as the more vile miaka tatu tatu kwa siku.
Inaendelea. Hapo unapiga mara tatu kwa siku.
Hakuna shetani anakuanga very punctual. Sisi hata Mkristo anachelewa, lakini shetani very punctual. Ikifika kama ni saa 5 unafanyanga masturbation, ikifika hiyo saa 5 mwili unaanza kureact, ujue mind yako iko under, imekuwa captured. Sasa hakuna kitu iko under your control, iko control kwa hiyo mapepo yenye ulikuwa unashiriki nao ngono through masturbation.
Wakati ambao hauko kwa mtihani, uko free. Ulikuwa unafanya masturbation saa ngapi? Hiyo mara tatu kwa siku ulikuwa unafanya saa ngapi? Saa
Mara tatu asubuhi,
asubuhi ya saa ngapi?
asubuhi kitu kama after chai hivi, unajua tulikuwa tunaenda chai kitu 6.
Yes.
Sasa after 6 hapo tukikuja class, hiyo ya kwanza. Ya pili ni pale after lunch, kwanza siku ya kidheri. Unaona shule zingine ati wanaweka mafuta taa kwa kidheri ndio hii irudishe nini joto chini.
Joto.
Sasa ukikuta shule labda wamesahau leo hawajaweka hiyo mafuta irudishe joto chini, sasa masturbation itafanyika. Na ni ile ya kutumia desk hivi unainua unaingia chini inafinya, we unafanya. Mwalimu anafunza kule, we uko zako. Na saa hiyo nikifanya hiyo masturbation niko sharp kabisa, karatasi zinaletwa through vision.
Form 2, form 3, form 4. Hali ilikuwa ile ile.
Ile mtindo ulikuwa ule high school yote, university yote.
Ulikuwa boarding.
Nilikuwa boarding, national school, Kagumo Boys.
Haya, turudi hapa. Kawaida ya mtu akifika ile adolescence au mwanaume haswa sisi wanaume, ukifika ile adolescence, hapa ndio unaanza kujua msichana.
Ndio.
Hapa ndio mwili unaanza kufeel kwamba mimi niko mwanaume kamili, nahitaji kukuwa na kamsichana.
Wasichana, mambo ya wasichana. Yes.
And this mostly happens in form 2, form 3. Wengine siku hizi inaanza na form 1. Sana sana siku zetu mimi nakumbuka kwamba ilikuwa inaanza na form 1, form 2. Kama mimi yangu ilianza form 2. Ukiwa form 1, form 2, adolescence yako ilianzia wapi?
Ujue kwanza, acha nikurudishe nyuma bwana director. Mimi hali ya kuhisi kulala na wanawake ilinianza nikiwa mdogo sana. Ilinianza nikiwa mdogo sana. Hata hiyo wakati nilikuwa na hizo ndoto zenye nilikuwa napokea mchana, nilikuwa na hiyo hisia ya kulala na wanawake. Na imagine niko below 15 years, 10 hapo, na bado nishajua. Sasa nikiwa high school, unajua hali ya masturbation ukiwa mwanamke ama mwanaume inakuondoanga. Kama we ni mwanamke inakuondoa kwa wanaume, kama we ni mwanaume inakuondoa kwa wanawake.
Yes. That's why I wanted to ask. Ulishai hiyo time yote? Ulishai kuwa na demu? Ulikuwa na demu hiyo time?
Sasa yangu ilikuwa very special. Nilikuwa nafanya masturbation lakini wasichana bado nilikuwa nao.
Hey.
Nilikuwa na wasichana na bado nilikuwa nafanya masturbation.
Sio msichana,
Wasichana.
wawili watatu.
Hesabu itajulikana baadaye.
Performance?
Iko juu kabisa. Performance ya shule ama
Performance. Umepiga masturbation na ukipatana na hawa mademu utawapiga kitu kawaida.
kabisa. Kabisa.
Okay, a good question. Wewe mara yako ya kwanza kukutana na mwanamke ulikuwa which class? Ile ambayo wewe sasa naweza sema si wanaume sijui tuna breaking virginity, I don't know that, but kama hiyo ipo basi.
Pia kuna kuanga nayo.
Wewe mara yako ya kwanza kukutana na mwanamke ilikuwa at what age? Na ulikuwa class 8.
Class 8, class 8.
Hii ndio ulikuwa wakati wako wa kwanza. Na wakati huu ulikuwa umeshaanza masturbation?
Si ilianza class 7.
Ilianza class 7, eh? So mkikutana na huyu msichana,
Nilikuwa nishafanya masturbation ilikuwa.
so tutofautishie kati ya msichana na kufanya masturbation, kwako gani ilikuwa nzuri sana?
Sasa bwana director, inategemea. Ujue nakwambia masturbation hata ukilala na mwanamke haezi kutosheleza, lakini ukiwa normal kulala na mwanamke ndio vizuri.
Lakini kama unafanya masturbation juu ni mapepo, na hizi mapepo zina wivu kushinda mwanadamu. Sasa haziwezi ruhusu utoshelezwe na mwanamke uondokee hiyo upande wake. Sasa kwa hiyo wakati mimi niliona masturbation ni mzuri kushinda kulala na mwanamke. Na hivyo ndio vijana wengi saizi hawataki kuoa, wanasema ati hiyo ni hakuna kukula fair. Heri anunue Arimis aeke kwa nyumba, achukue sheria mikononi. Sasa ndio unasikianga kunyonga mangi.
Kunyonga manki. Naam. Ni njia gani wewe ulifika mahali ukaanza kutumia kufanya masturbation? Manake hapa kuna ile ambayo umetuonyesha kukunja mguu, ile ya kuweka loka, maybe kufinya ile misuli kidogo ndio usikie huku chini kumejaa. Kuna njia maybe ulifika mahali kabla ukiwa high school na university maybe ukaanza maybe kutumia njia zingine tofauti kufanya masturbation. Manake hili ni pepo na nalo linakusukuma.
Inakusukuma kabisa. Sasa ujue inafikanga leo, unajua hii kitu ina grow. Kuna watu sasa inafikanga mahali unatumia picha za watu kufanya masturbation. Unaweza chukua picha kama ya Rihanna, uchukue picha ya mrembo fulani ama uchukue tu kwanza wengine wanachukuanga ma newspaper, kuna picha ya mrembo hapo. Wakishamwangalia hivi huku kushakuwa captured na huku kunaanza kureact. Sasa unahisi ni kama unamuona vile ako uchi hivyo.
Natuma signal.
Sasa unahisi unamfunua nguo, unahisi ni kama unamuingia. Sasa hivyo ndio unafanya masturbation. Wengine wanatumia picha za wanawake.
Kwako wewe ulianza kudevelop njia aina gani sasa?
Sasa vile niliendelea, nilikuwa natumia mkono juu sasa ujue kitu kama campus hakuna ati desk utaifinya hivi. Sasa inabidi
So campus sasa mkono nitakani ianze kufanya kazi.
kazi mkono sasa ifanye kazi na desk, ama nikienda kulala, wakati mwingine ukiwa kwa watu unajua huwezi taka wajue unafanya hivi.
High school ulikuwa unafanya na locals nini nini?
Unajua hizi vitu vein, unajua wakati ni kama biology, kuna wakati kuna topic inaitwa reflexive action. Wakati wowote unaona ukihisi kama unakulanga lunch saa 7, ikifika saa 7 tumbo inaanza kukusumbua. Sasa masturbation inakuanga hivyo.
Okay.
Sasa ikifika masaa yenye ulifanya, maroho zinaanza kukuambia. Hizo maroho za incubus na succubus inaanza kukuambia. Yaani itakuambia ati kwa sauti, lakini unaanza kuhisi. Na utafanya tu hivi juu umezoesha kucompress hizi veins, utajitoka. Na hiyo fataki ya masturbation inakuanga mingi kuliko hii ya kawaida. Wanakudrain kabisa.
Unasema fataki inakuwa,
Mingi. Mingi kabisa.
I say watu wangu, ukisikia fataki jua kwamba ni kumwaga kwingi zaidi.
Fataki. Na ndio maana bwana director unakutanga wanaume wengi wanakuanga na kanza ya huku hapa.
Prostate.
Sio wote.
Prostate.
Hizi organ zao hizi reproductive organs zinakuanga, sio wote, most of them wenye wanakuanga na kanza ya hapa wengi wao inakuanga masturbation, lakini sio wote.
Yes.
Juu ujue hizo vein unazilazimisha kufanya kazi bila kutarajia, na ndio maana fataki inakuwa mingi sana juu unaiforce itoke yote.
Aha. Now, you, my people, I think you're learning something through this story. Remember that we listen, we hear, but we don't judge. We just here to listen. Tunataka kujifunza vitu, na hivi ni vitu ambavyo vinafanyika sana na watoto. Najua kwamba kwa wakati huu watoto wanaenda kufunga shule, wanakuja ile ambayo ni half term.
Kabisa. Half term.
Hizi ndio story ambazo inatakana mjue mtoto anaanzaje. Umeweza kuambiwa kwamba mtoto una make sure kwamba unamuuliza umeota nini, at least unakuwa na interaction na yeye.
Umeota nini usiku?
Alright? So bro, hapo ukafika campus, level ya campus unaanza kutumia mkono. Mkono ulikuwa unafanya nini?
Mkono ni ile ukishaingiza hivi, si unafinya tu na pale juu hivi. Hizo vein za hapa after tumbo hapa chini unaifinya.
Okay, uko wapi? Unafanyia wapi?
Si kwa nyumba yako hostel.
Uko hostel, unatoa njwanga.
Sasa most of them wenye wana masturbate hawatakangi ma roommate.
Hawataki maroommate. Ndio sasa anaweza anytime akifeel anafanya hivi. Unachichafua kila wakati. Ndio nasema masturbation huwezi pitisha masaa, acha siku. Masaa ikifika kama ni saa 9, saa 10 hivyo ikifika lazima utafanya hata ukiwa kwa watu.
So ukiwa hostel, wakati uko hauna nguo, unaamua ujikalishe wewe private. Huu ndio wakati ulikuwa una feel uko sawa sasa kuperform vitu zako.
Yeah. Uko na privacy kila kitu, hakuna mtu atakunini. Na unajua hawa watu wanakuanga wasiri kabisa. Hawataki mtu ajue.
All this time hakuna mtu aliyejua kwamba
Hakuna, hakuna. Ni interview nimefanya juzi ndio ikaweza
kuweka wazi.
ikawa.
So in campus level ilizidi kupanda juu ama ulipunguza?
Sasa ujue high school nilikuwa nafanya mara tatu normal day kama hakuna exam.
Yes.
Lakini sasa campus naye ikakuwa worse sasa. Mara nne, unaona asubuhi, afternoon, evening na usiku nikienda kulala. Unaona sasa imekuja mara ngapi? Mara nne.
Mara nne. Na hii yote ejaculation lazima.
Lazima. Na bwana director, watu wanafaa kufahamu the moment umeingia masturbation, umefungua milango mingi sana ya stagnation in life, delay in life, retrogression. Masturbation ndio watu wanatumia shuleni kuchukua destiny za watoto, na wazazi wafahamu hizo. The moment umeingilia, kijana yako ameingilia masturbation, amefungua, amepea access the devil kuchukua kile Mungu alipea huyu kijana. Sasa ukifikia hiyo point ya ejaculation, ndio unasikia ati kuswitch destinies. Huyu anachukua, wanapea huyu jamaa hata alifika class 4 na wewe uko university, wanampea yako. Wewe unaenda mjengo miaka yote, na huyu jamaa alifika class 4, yeye ndiye anaendesha Range Rover. Na si ati ameenda kwa ile madhabahu ingine, ni nyota yako wamechukua. Sasa unakuta mtu bro, unakuta mtu alikuwa hata alipata A, lakini saa hizi kazi yake ni mjengo. Na ndio maana Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. The moment hauna knowledge about hali unapitia, utahangaika sana. Lakini the moment umepata ufunuo na ufahamu kwa hali yenye unapitia, hiyo 50% umewin hiyo vita. Sasa ndio uanze maombi hiyo safari. Ukishajua ukweli wa mambo, kila kitu itaanza kuflow vile inatakikana. Sasa masturbation, wazazi wafahamu, ndio inaharibu watoto shuleni. Na mimi ndio bwana director nachukua nafasi kutembea kila shule yenye itanipea nafasi niweze kufungua watoto macho.
Do you want to say masturbation inafanyika zaidi kwa mashule?
Ujue kwanza hii kitu ni la jambo la uchungu sana. Wazazi waache kupea ma principal pressure ya matokeo mazuri. Unaona bwana director, ati matokeo ukitokea kama principal shule yake haijaperform vizuri, wazazi wanachukua jukumu ati ya kufukuza principal. Asubuhi anakuta amefungiwa gate, toka toka toka. Sasa principal juu anataka kazi yake na ako na familia ya kushughulikia, inabidi afanye nini? Aende mahali wampee, wammaintainie hiyo matokeo ya shule ikuwe 10 point, 10 point, 10 point, 11 point. Hiyo ndio anataka, si wazazi wanataka hiyo. Sasa hakuna kwa shetani, hakuna kitu ya bure. Nani watalipa hii nini? Juu principal anataka matokeo mazuri, wazazi wanataka matokeo mazuri. Nani atalipa? Ni hao watoto wao. Souls zinaenda, destiny zinaenda. High school kumeharibika. Wazazi fungukeni macho. Masturbation, homosexuality. Unajua milango utafungua na masturbation na homosexuality. Hivyo ndio wanafunzi shuleni wanafungua milango. Ndio unakuta mtoto amemaliza shule hakuna kazi. Lakini wengine hata wenye hawakusoma lakini wamejiweka vizuri, hawajajihusisha na homosexuality na masturbation. Hata kama hataandikwa na serikali, lakini hata biashara yoyote ambayo anajihusisha nayo Inanawiri vizuri. Lakini wewe mwenye umefungua milango kupitia masturbation, stagnation kwa maisha, hakuna unaona deal imeivana, dakika ya mwisho unapigiwa simu, haitawezekana. Na unakuanga na spiritual, kitu inaitwa spiritual clocks. Unakuta after every particular time, kama a period of 2 years, 1 year or some month, hapo unakuta kuna kitu inajirudia kwa maisha yako. Reoccurrences zinaanza kuwa kwa maisha yako. Unakuta after 2 years ukipata kazi unafutwa. After 2 years ugonjwa fulani inajitokezea. After 2 years kuna mtu anakufa kwa familia. Hiyo kuna milango ulifungua bila kujua. Hivyo sasa
We, mambo ni mengi.
ni hivyo.
Naam, campus ukafanya masturbation ukaendelea kabisa ukamaliza campus?
Sasa masturbation mimi nimefanya kwa miaka 10 full. Sasa ukienda kazini wakiitisha 10 years experience, ingekuwa hiyo inapea mtu kazi, mimi ningekuwa kazi kubwa ya serikali kwanza.
Ungekuwa kazi. Naam, tuingize kwenye ndoa. Ulikuja ukapata na huyu msichana ambaye mlikuwa naye ndio uliendelea naye mpaka kwenye ndoa mwenye mko naye sasa hivi.
Ndio niliendelea naye. Na hiyo sasa nikiwa second year niliweza kupata mtoto.
Naam.
Na saa hizi huyo mtoto ako miaka 7. Nashukuru Mungu. Bado ninafanya masturbation. Niko na ugonjwa wa sukari. Unajua ugonjwa wa sukari inarudisha memory chini, masturbation inarudisha memory chini. Mtu yoyote mwenye anajihusisha na masturbation anasahau vitu sana. Na mtu unafanya masturbation unakuanga na usingizi mingi. Ukishafanya masturbation unahisi tu kitu next ni kulala. Ukishamaliza hivi ni kulala. Na bwana director, unaona mtu akifanya masturbation anasemanga hii ni ya mwisho, sitafanya tena, nisinyongi tena.
Sinyongi tena.
Self esteem yako inaanza kurudi chini. Ndio unakuta mtu amesoma lakini haezi ongea mbele ya watu, hataki kuenda interview, ako na makaratasi first class, kila kitu alipata A high school, lakini kuongea mbele ya watu haezi, hataki. Ama unakuta mwingine, umesikia mtu ati amesoma hadi campus, lakini kizungu haezi ongea, even one statement haezi make mbele ya watu.
Memory imerudi chini.
Memory imerudi chini, self esteem hakuna. Masturbation ndio inaharibu vijana wengi. Na utashangaa sana bwana director, kuna watu wako kwenye ndoa na wanafanya masturbation.
Exactly, that is what I wanted to ask. Manake nataka kujua kwako wewe, nataka utupe experience yako ndio mtu aweze kujifunza kitu. Je, masturbation inafanywaje kwenye ndoa?
Ujue sasa masturbation kwenye, ndio nilikuwa nakwambia, the moment umeanza kufanya masturbation, hata kama umeoa, huyo mwanamke hawezi kutosheleza. Sasa itabidi ujifiche kia. Kuna wenye wanajificha na simu yenye iko na porno. Unaona? Unajua porno ndio ina hiyo ni kama catalyst ya kufanya wewe ufanye masturbation. Ukishaangalia kwa simu hivi watu wakifanya hiyo sex, wewe hautataka kuenda kufanya sex, lakini ina catalyze wapi? Huku ianze kuamka, uhisi ni kama wewe ndio unalala na huyo mwanamke. Sasa ni kutoa fataki.
Naam. Wewe wakati uko na wife wako mmelala, utatoka saa ngapi uende ufanye masturbation ama utafanya wakati mgani?
Sasa mimi bwana director, nashukuru Mungu juu wakati nilipata mtoto mapema nikiwa campus second year, lakini hiyo wakati sikuwa nimeoa. Sasa wakati nilikuja kuoa nilikuwa nishafanyiwa deliverance. Nilikuwa nishafanyiwa deliverance, lakini kuna issue nashughulikia. Kuna mwanamke anasema bwana yake amekuwa akifanya masturbation for 15 years na bado wako ndoa, kwa ndoa for 15 years, na huyu bwana yake bado anafanya masturbation.
Okay. Ulipata mtoto ukiwa second year, second year.
Second year.
Hii time ambao unapata mtoto, like Demu wako alikuwa anakujanga nyumbani, alikuwa anakuja hostel, alikuwa anakuja home, yeye alikuwa campus.
Yeye pia alikuwa campus.
So meaning kutembeleana.
Sasa ni ile unaona kutembeleana, anakaa miezi kama 2 anakuja tunakaa kaa kwangu hivi.
Do you want to tell us hiyo wakati hakuwa na kusatisfy?
Huwezi tosheka bwana director.
Unataka kumaanisha kwamba ungempiga kitu sahihi na ukitoka hivi mlango unaenda kumasturbate?
Unahisi ni kama bado kuna kitu inataka kutoka. Imagine umetoa fataki wakati huo huo, hata ikiwa kama mara kama ngapi, lakini bado ukimaliza unahisi huku chini. Kwanza hata si kumaliza, masaa ikifika. Sasa nilikuwa na make sure isikuje icollide na masaa ya kumasturbate. Juu tuseme ni saa 6 huwa na masturbate, siwezi kubali kulala na yeye saa 6.
So tuseme amefika kwa nyumba, amefika saa 5 na dakika 40. Na kawaida demu amefika kwa nyumba kidogo, kumpapasa kidogo nini nini. Itabidi ungoje saa 6 ifike kwanza uende utoe fataki.
Nitoe kwanza ndio tutakuja baadaye.
Na ukirudi
Hii kitu bwana director, hii kitu ni demonic kabisa.
I'm sorry to laugh. This is a very serious issue and it's affecting our youth.
Kabisa, na ndio inaumiza vijana kabisa.
Huh? But unanyonga kwanza, ukimaliza ndio unakuja sasa kwa demu wako. Na ukikuja kwa demu wako utaperform.
Itakuwa normal kabisa. Ndio nakwambia yangu ilikuwa special. Lakini wengine ukijihusisha na hiyo mambo unakuta ikifika wakati wa kuguza mlima, mashini inazima ikiwa mashini inazima.
Inashuka. Hey. My people, we're trying to regulate the language because I know this show kids maybe are listening to it because tunajaribu pia kufunza vijana ambao wametoka shule.
Lakini wametoka shule.
So ndio maana tuna regulate maneno, so utasikia ingine tunaibana leo, hatutaiachilia sana, lakini tunaachilia story jinsi ilivyo, lakini tunabana maneno mengine, alright?
Nashukuru.
So nataka tupeleke process ya deliverance yako ilikuwaje?
Mimi deliverance, kuna apostle alinisaidia na akasimama na mimi. Anaitwa Apostle Stephen Omondi, saizi ako Karatina. Yeye ndiye alisimama na mimi kwa hii safari ya deliverance. Na bwana director, deliverance is a process.
Yeah, I wanted to ask, is it one day?
Hapana, deliverance is a process. Mtu asikuje kudanganya na ushuhuda ati vile nilikutana na huyu pastor akaniombea na hiyo siku ndio nilipata uponyaji. Hiyo ni uongo. Inaendanga pole pole. Pole pole. Hata kama ukipelekwa rehabilitation juu ya pombe, huwezi katazwa pombe hiyo siku. Kama unakunywaga glasses 4, leo utapewa 3. Ukikaakaa unapewa 2. Ukikaakaa unapewa 1. Ukikaakaa unapewa nusu. Hivyo ndio utasimamisha. Huwezi kataza mtu ako addicted kwa pombe ati unamkataza hiyo siku yenyewe. Hapana, huyo utamuua. Sasa masturbation ukiombewa tena unaenda pole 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 pole. Kama ni mara unaona nilianza na nilikuwa 4, nimefikisha 4 kila siku. Sasa unaenda ukifunzwa pole pole, uende 3, 2, 1, alafu unaacha hivyo. Lakini hata kama umefanyiwa deliverance, hizi hali haziendangi mara moja. Kuna wakati unaweza kaa hivi uhisi tena unataka kufanya. Sasa hapo ndio juu umepewa imani yako imeinuka.
No.
Na watumishi wa Mungu wasizoeshe watu kuwaombea kila wakati. Inueni imani ya washirika wenu kupitia neno takatifu la Mungu. Unajua, ukiinua imani ya mtu, sio yeye peke yake unamsaidia. Imani hiyo yenye umemuinua nayo, atatumia hiyo imani kuisaidia mtu mwingine pia.
Okay. So your process ya deliverance ili take how long?
Ilichukua miaka kama 2-3.
Ndio uache kabisa.
Ndio, si ati kuacha ni miezi za kwanza kama 2-3 hivi niliacha ikaisha. Lakini sasa kuna ile kuhisi unataka
Unaitaka. Ni wewe kujicontrol.
wewe kujicontrol na kutumia maombi. Juu hii ni mapepo unapigana nayo, si mwanadamu, si ati ni hali imekuja tu. The moment umeanza kuhisi kumasturbate ni maroho.
Na bwana director, masturbation haifanywi na mtu mwenye hana destiny mzuri. Lazima hiyo destiny yako ndio wanaitaka.
Okay. Naam. Ulijipataje ile ambayo ulijitoleaje ndio ukaanza ukaenda kwa pastor ukamwambia, "Pastor, niko na kitu fulani napitia ndani. Hii kitu inani affect hivi na hivi." Ulipata wapi wewe ujasiri au ulikuwa strong aje enough kwenda kuambia mtu kwamba unajuaje mimi na masturbate na imenifanya hivi na hivi? Ilikuwaje? Because kuna mtu saizi anakusikiza na anapambana na hii hali na anaogopa kuambia hata rafiki yake, anaogopa kuambia hata mtu wa familia, anasema kwamba watanicheka. Kwako wewe ilichukua ulidecide aje?
Nashukuru kwa hiyo swali. Bwana director, mimi kuna hali nitakuja nielezee. Kuna ugonjwa nilikuwa, hiyo mambo ya spirituality, sasa nilikuwa nakwambia kuna hali ingine nilikuwa napitia. Sasa ikifika 2020 nikiwa nafaa kumalizia university, walinitumia ugonjwa ya stroke, upande moja ukaparalyze. Sasa nikienda kuombewa pamoja na hiyo hali, ndio nilifanyiwa deliverance pamoja na masturbation. Unaona? Sasa ilikuja kama moja. Huku nimeparalyze na hii hali. Sasa zikapotea zote.
Mpaka ugonjwa wa sukari.
Hadi ugonjwa wa sukari. Mimi saizi natumia sukari, natumia kila kitu mimi. Mimi sina saizi ugonjwa wa sukari.
Bro, how old are you?
32 years.
Na umepitia hii yote?
Yote hiyo. Na ndio naambia watu, mtu asikuwa anaongea ati stories, ati ni stories za jaba. Hii life is very spiritual.
It's very spiritual. Yeah, sure. And that's why every time I'll repeat time and then, hapa si stories za jaba. Hapa we listen, we hear, but we don't judge. All right? Because we're putting things the way they are. Hakuna kitu imescriptiwa hapa. This is a very true life story.
Hakuna. Na ndio maana bwana director, mimi kama uko kwenye ndoa, ukikuja nikutembeze hii safari ya masturbation, uachane nayo. Usikuje ukiwa peke yako. Ndoa, mkiingia kwenye ndoa mnakuwa kitu kimoja. Mume ni kichwa, mwanamke ni shingo. Na hakuna vile shingo itakuja iache kichwa. Na huwa sipendi ati wewe umesikia mtu fulani anafanya masturbation, unanipigia simu ati mimi nimfanye niongee naye. Hapana, acha mtu mwenyewe ajitokeze. Unajua healing inatoka ndani ya mtu. Akishaamua mwenyewe akuja anifikie, itakuwa rahisi sana kuhandle hiyo issue. Juu ameamua masturbation imemfungia deal, zikiivana hivi inaharibika. Hakuna kuendelea kwa maisha, stagnation kwa maisha, rejection kwa maisha.
So how many years now down the line after deliverance?
After deliverance, mimi kuachana na hii hali ya masturbation nimemaliza miaka 5. Na masturbation nimefanya miaka 10. Sasa mnafaa kuelewa hivi.
We, magumu haya.
Na masturbation ukishafanya, ningependa kupeana effect zake.
Yes.
Uume unakuwa mdogo.
Nasema engine mutelinga inakuwa ndogo.
Inakuwa ndogo kabisa kama ya mtoto.
Unasema engine inakuwa ndogo.
Inakuwa ndogo sana. Lakini sasa after deliverance na ugundue ni nini inakusumbua, ukishaomba Mungu, Mungu ni Mungu wa urejesho.
Restoration.
Restoration.
Ana restore.
Kutoka kitabu ya Joel 2:25 inasema nitakurudishia mara 7 kile adui alikuwa amekuibia.
Wow.
Joel 2:27, 2:25. Hivyo ndio Mungu ananena. Na watu wajifunze kuomba kupitia neno takatifu la Mungu. Unaomba, na ukiona mtu anasema ati maombi maneno ya kuomba imemuishia, huyo mtu hasomangi Biblia. Sasa unafaa kuomba, ukishaomba kitu kwa Biblia, ukiomba kitu Biblia, hivyo unatoa kifungo fulani kwa Biblia. Sasa uume wako ukiwa mdogo, ukimrejelea Mungu uombe, uume unarudi na unaweza kupata watoto kama kawaida. Mimi saizi niko na familia, niko na watoto na niko na mke, nimeoa.
Ya kwanza ndio hiyo. Effect ya kwanza unasema mtilinga inakuwa ndogo.
Inakuwa ndogo.
Ehe.
Ya pili, destiny yako inaenda. Juu ujue hiyo ndiyo njia shetani anatumia ufungue milango au wezi waweze kuingia waibe destiny yako. Unasikianga ati kuswap, ndio maana ulikuwa unasikia pastor mwingine akuja anasema ati kuja nikurudishie nyota. Unarudishiwa nyota yenye haijaibiwa. Ndio maana anaitwa nani? Jacob brother yake alikuwa anaitwa nani kwa Biblia? Mwenye Jacob alimdanganya kupitia chakula akauza birthright yake. Sasa hivyo ndio Jacob alichukua bahati zake. Juu alikuwa anasikia babake anataka kubariki Saulo sana. Akamwambia fanya aje? Si wewe ndio unapenda chakula? Na ndio maana bwana director, siku hizi chakula usiende mahali kukula chakula bila kujua chanzo yake ni nini ama mission yake ni nini. Unaona Jacob alichukua baraka ya brother yake kupitia chakula. Sasa chakula pia inatumika kuchukua destiny za watu. Masturbation ndio hiyo imefungua njia ya kuchukua destiny zako. Homosexuality ndio unakuta high school mtu shule ni ya boys peke yake, lakini unakuta vijana wanajoka wanasema ah, huyu ni bibi ya huyu. Juu wanajua ikifika usiku wanajua vile wanafanya. Na wengine hadi wanajitolea, wewe au kwenu uwezo wa kifedha uko chini, mimi nitaamua, mimi nitakusimamia tamu yote, mkate hautakuwa unakosa, sukari hautakuwa unakosa, lakini ikifika usiku wewe ni bibi yangu. Hivyo ndio kumeharibika. Na wazazi wachukue muda kukaa na watoto wao. Acha kuachia watoto maid. Ujue maid siku hizi pia ni maagent. Juu wameelewa wazazi hawana muda na watoto wao. Wakifika jioni wamekula, wameoga, wako sawa, hivyo. Tena kesho wanatoka saa 10 na wameingia saa 5 usiku. Hivyo ndio iko. Sasa vijana wajue kama unafanya masturbation, hiyo ndio inaharibu maisha yako. Delay, hakuna bahati. Positive energy yenye uko nayo inaenda kupitia masturbation. Baraka yoyote yenye uko nayo inaibwa kupitia masturbation. Na wanaume na wanawake wanajishirikisha na hii masturbation, lakini wanaume ndio wanafanya sana. Na unajua target ni boy child. Unajua kwa society ukishang'oa mwanaume, society imeisha. Sasa target ni kijana, huyu mtoto wa kiume ndio shetani ana target sana. Na ndio maana katika Biblia unaona Farao alikuwa anasema waue watoto wenye wako chini ya miaka 2, wanaume. Yesu pia alipozaliwa walisema waue watoto wenye wako chini ya miaka 2, wanaume peke yao. Na Farao alikuwa anaambia wanawake au ma midwife, alikuwa anawaambia ukiona mtoto amezaliwa wa kiume fanya aje? Ua. Ndio wana wa Israeli wasifanye nini? Kusikuwe na uzao inaongezeka. Juu alikuwa anaona population ya Israel inapanda sana. Sasa target ni wa mtoto wa kiume. Na ndio maana siku hizi bwana director, empowerment mingi sana siku hizi ni ya mtoto mwanamke. Lakini hakuna mwenye anashughulikia kijana. Ndio nini? Generation mtoto kijana afinyiliwe, wanawake wainuke, hiyo society imeisha.
We.
Hivyo unajua
Ah, my people. I think from today's story you've learned a lot. Hata mimi mwenyewe nimejifunza vitu zenye sikuwa najua. And thank you so much kuweza kukubali kufunguka. Mwanaume sio rahisi kufunguka jinsi umeweza kufunguka.
Sio rahisi, sio rahisi. Na ushuhuda kama hii inahitaji neema ya Mungu.
Ya Mungu.
Huwezi toka tu huko ati ukuje uongelee mambo kama haya.
Yeah.
Hapana, utapigwa vita yenye hujaiona
Wow. Wow. Manake unamfight shetani.
kabisa.
Nimeona hata tukianza stima zimepotea mara kadhaa.
Stima zikapotea. Lakini nikajua hii ni shetani anajaribu hii ujumbe isifikie watu.
Sifike. I think to wakina Erika, they are listening to us. Wakina Bamboo, they are listening to us. You are good to go and also share their story to them. This story I know Itafungua watu macho sana. To my viewers, kama mtamtaka tena kwenye set, kama mtamtaka tena arudi aweze kuelezea vitu, bring your questions mingi pale kwenye comment section.
Kabisa kabisa.
Maybe kama ameweza kukubariki, ameweza kusaidia pale penye umekaa na umeweza kusikia story yake na ikakubamba, maybe kuna kitu unapitia ndani kwa sasa unaweza taka kuongea na yeye. Mimi chenye nitataka ni kwamba nataka utupe nambari yako ya simu. Niko sure kwamba watu wengi wata reach out.
Kabisa kabisa.
Niko sure kwamba kuna wanaume wengi au familia mingi zita reach out.
Kabisa kabisa.
Kindly wasaidie. Ukisikia mtu anataka umuongeleshe in a way that unajua kwamba mimi na share vitu vingi sana na watu, na kuna vitu ambavyo siwezi weka hapa online, lakini mtu ananipigia ananiambia, "Titus, niko na hii shida lakini sitaki kushare online, kindly help me."
Nitasaidia.
Alright, because kuna vitu vingi ambazo tumecover hapa, and through your story niko sure kwamba kuna mtu ameisikiza kwa sasa venye tunaongea na umeweza kumbadilishia maisha, umeweza kumfungua macho, umeweza kufungua wazazi macho, kuna mashule zimeweza kufunguka macho.
True, true. Kabisa. Kabisa. Shule, wazazi, angalieni watoto shuleni.
Exactly. So nataka utupe nambari yako ya simu na utuambie maybe wewe huwa una reach, do you usually sometimes reach out to schools?
Shule nafika.
Unafika mashule?
Mashule.
Maybe church also, kuna churches zinaweza kuita zile ma youth.
Kanisa, shule, ama ukikuta kuna semina ya vijana nakuja na waongelesha.
Alright.
Watoto shuleni nakuja naongelesha.
Wow.
Hivyo ndio nafanya.
Asante sana. Na pole sana kwa safari nzito ambayo umepitia kwa miaka 10 au miaka 10 na kitu, ukiongeza ile ambayo yote ulianza kuota zile ndoto ambazo ni hatari hatari until ufike wakati wako wa deliverance. Nasema asante sana bro, na pole kwa hayo yote ambayo yalifanyika. So kwa sasa kabla tupeane namba, saizi unafanya wapi?
Saizi nafanya na Murang'a High School as a professional security officer.
Okay. Wow.
Nimefanya Bachelor of Science in Criminology and Security Studies.
Oh, wow.
Ukiwa na issue yoyote ya surveillance, CCTV ama security, mtu amesomea degree ya criminology, niko hapa. Na Mungu alinilinda, alinitunza, ndio nikafikia hivyo.
Walai, tupe ndio ukafikia ile degree.
Despite hizo vitu zote, forces nini yote, hawako wanataka nipite. Mungu naye haezi. Ndio ningependa kuambia watazamaji, mbegu ya Mungu haikufi.
Amen. Amen.
Atakulinda kwa njia na namna yoyote, akufikishe mahali inahitajika.
Amen.
Na ndio maana nashukuru Mungu sana kwa kuruhusu nipitie yale yote niliyopitia, ili wengi waweze kusaidika kupitia kwangu.
Amen. Uweze kufunza. Asanti sana na appreciate sana.
Yeah.
Tupe nambari yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 17 500 997.
Rudia tena.
Namba yangu ya simu ni 07 17 500 997.
Majina italeta nani?
Majina ni Obadiah Nyongesa Wanyonyi.
Obadiah Nyongesa Wanyonyi.
Wanyonyi.
Asante sana Obi kwa kuweza kukubali kushare na mayouth.
Yes.
Hii ni kitu ambacho kiko kwa sasa na ni kitu ambacho youth wanapitia ndani, and through your story niko sure kwamba kuna mtu leo hii umeweza kumsaidia.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Wakikupigia simu, kindly help them.
Na mtu akuje yeye, asisema ati kuna mtu anapitia hii issue msaidie.
Asikufiche,
Acha yeye ajilete mwenyewe. Na mkikuja kama umeoana, kuja as a couple.
ajiongelele.
Usikuja ati ujifiche, hapana.
Muongee.
Tuongee. Unajua masturbation inahitaji mtu mwenye ametembea hii safari anaielewa vizuri. Na akikushika mkono utaishinda kiurahisi.
Amen. Amen.
Utaishinda.
Asante sana bro. Mungu akubariki ukiwa pale kazini, kazi yako izidi kuinuka, uzidi kukua na ujasiri sana wa kusaidia hao mayouth, na Mungu akuweke maisha mengi, maisha ambayo uliweza kupoteza ile miaka yenye ulipotezea kule, uirudishe huku, ili angalau pia generation ya kesho iweze kulearn kitu kupitia kwa story yako.
Nashukuru. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Yes, yes, yes.
Maanake story yako kwa leo inaingia kwenye kumbukumbu Ya historia, alright?
Yes.
Asanti sana. To my viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake Obi tangia tuanze katikati na hadi tamati.
Nashukuru.
Mimi mwenyewe nimeweza kuifurahia, nimeweza kulearn something. Nambari yake ya simu nimeipin pale kwa screen. Kama uko na uwezo, maybe unataka kumbariki kwa njia moja au nyingine, maybe unataka kuongea na yeye, maybe unataka kuja kwa seminar aweze kuongelesha mayouth. Ni mtu angali young at 32 age, angali young na ako able kuweza kusaidia mayouth wengi pale nje. Obi, tena kwa mara ya mwisho, nambari ya simu umesema ni?
07 17 500 997.
Jina umesema inaleta?
Obadiah Nyongesa Wanyonyi.
Hiyo ndio nambari yake ya simu, mtafuteni. Iko WhatsApp? Bas mkute pale kwenye WhatsApp, kwa social media huko.
Ka Facebook peke yake naitwa Obadiah Senior.
Social Facebook, Obadiah Senior.
Yes.
Lakini wakitaka kuwa in touch one on one, nambari yako ya simu nimewapinia.
Kila wakati wakipiga niko sawa mimi.
Alright, asante sana Obi. Na kwa wale wanaume wengine wote ambao mko pale nje na mmeweza kuiwatch story yake Obi, na maybe unaweza taka pia kuja kushare story yako, you are free. You are very free. Ni chat nambari yangu nimeiweka pale kwa ukuta, unaweza nipigia simu ama unichat pale WhatsApp na nitakuwa nikisoma ujumbe wako au nitakucontact tuweze kuongea. Nambari yangu nikiweza kupeana ni 0748 124 597. Narudia tena kwa wale wote ambao wamepoteza namba yangu ya simu, narudia nambari yangu ya simu. Ukitaka kushare story au unataka kuongea kitu fulani ama kuna kitu inakuban, nambari yangu ya simu iko open ni 0748 124 597. Majina kamili ni Titus Lusega. Jamani, nasema asanti sana kuweza kuvumilia kuwatch story yake Obi kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Maswali yakiwa, kujeni kwenye comment section. Nifanyie hivi, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu show kama hii yake unaishare ifikie watu wengi waweze kujifunza. At the same time tuweze kumfikia Obi. Kama uko na lolote mtafute Obi, atakuwa akikusaidia. Na kama unataka kumbariki pia, nambari yake ya simu nimeweza kuipin pale kwa ukuta. Tukutane kwenye next episode. Mkitaka Obi mniambie pale kwenye comment section, mseme kwamba arudi, nitakuwa nikimrudisha. Kwa heri, tukutane kwenye next episode.